Mitambo sita ya kuzalisha umeme katika kituo cha Ubungo jijini Dar es Salaam imebainika kuzima kufuatia hitilafu katika kituo hicho ambacho huzalisha wastani wa megawati 43 za umeme. Hitilafu hiyo imekuja wakati huu ambapo changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali, huku mgao huo wa umeme ukielezwa kuwa unatarajia kuisha mwishoni mwa mwezi wa tatu kutokana na jitihada za kukamilisha na kurekebisha kwa haraka baadhi ya vyanzo vya umeme vitakavyosaidia kuongeza upatikanaji wake. Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga akiwa katika ziara ya kutembelea vituo vya Ubungo 1 na 2 kwa ajili ya kujionea uzalishaji wa umeme, ndipo akaelezwa kuwa mitambo hiyo imezima kutokana na hitilafu.
Kituo chetu cha Ubungo 2 mashine ziko tatu na ni mbili ambazo zinafanya kazi, moja haifanyi kazi, na ni mashine ambazo zina uwezo wa kuzalisha megawati 43 kila moja, na moja haifanyi kazi na ipo kwenye matengenezo. Na kwenye kituo chetu cha Ubungo 1 ambapo kuna mashine 12, sita ndo zinafanya kazi na sita nyingine zipo kwenye matengenezo. Kwa hali hii ya uzalishaji na kwa kuangalia kwamba tuna changamoto ya upatikanaji wa umeme nchini kwetu, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati nimewaelekeza TANESCO moja, kuhakikisha wana mpango madhubuti wa kufanya marekebisho kwa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Yale matengenezo ambayo yanatakiwa yafanyike kwa muda mfupi, yafanyike kwa muda mfupi na yakamilike kwa wakati, kwa sababu azma yetu ni kuona Watanzania wanapata umeme wa uhakika.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.